Karibu mtazamaji kwenye taarifa za KTN leo wikendi na dakika 30 za taarifa, matangazo na michezo. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na hili ambapo hali ya taharuki inaendelea kutanda katika kaunti ya Tana River baada ya mafuriko ama machafuko mapya kuibuka baina ya jamii mbili na kufikisha mauaji ya watu 12 katika kipindi cha majuma mawili. Tobias Chanji anaarifu.
Kufikia sasa ripoti zinaelezea kuwa zaidi ya watu wanane wakiwemo mama mzee mwenye umri wa miaka 60 na wazee wawili wa kiume wamepigwa risasi na kufariki dunia hii leo, huku mifugo ikiibwa katika kijiji cha KBC Cluster eneo la Bangale, huku wengine wawili wakiuawa katika kijiji cha Nagi. Mratibu mkuu wa Tana River David Kosgei amethibitisha kuwa vifo vya zaidi ya watu wengine 9 vimeripotiwa katika kaunti ndogo ya Bura, huku nyumba kadhaa wanamoishi wakimbizi wa ndani zikiteketezwa. Kwa mujibu wa Kosgei, mauaji haya baina ya jamii za wakulima na wafugaji yamesababishwa na mzozo wa maji. Mzozo huu umekuwepo tangu kuondolewa kwa wakulima waliokuwa wakiishi pembezoni mwa mto Tana baada ya kuathirika na mafuriko na kupelekwa sehemu za nyanda za juu. Mamia ya watu sasa wamehama makwao huku baadhi ya shule zikifungwa, kwani wavamizi hawa wanatumia bunduki na nyuta. Vyombo vya usalama kwa sasa vimeshika doria, huku polisi wakisema kuwa wanafanya kila juhudi kuwakamata wahusika. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Tana River.
Na kutoka Tana River tuzamie hili ambapo